Naitwa Bakari Hamadi Bagarawa, meneja wa kitengo cha elimu ya afya kwa umma, Wizara ya Afya Zanzibar. Kama mnavyojua, mvua zinazoendelea hapa nchini zina dalili ya kuleta madhara kwa wenzetu Tanzania bara, hasa pale Dar es Salaam, zaidi ya vijiji 7 vimeshapata mlipuko wa magonjwa ya kipindupindu na magonjwa ya kuharisha. Hii ni dalili mbaya kwetu kwa sababu kama mnavyojua Zanzibar na Dar es Salaam ni karibu sana. Kwa mazingira hayo, sisi Wizara ya Afya kwa kitengo cha elimu ya afya tunaendelea kuwahabarisha wananchi na kuwaelimisha juu ya kuchukua tahadhari juu ya magonjwa ya milipuko ikiwemo kipindupindu na magonjwa ya kuharisha. Hali ya hewa si nzuri sana. Karibia visima vingi na vyanzo vya maji vingi vimeharibika. Maji yameingiliana machafu na masafi, na tayari tunahitaji kuchukua tahadhari na kuhakikisha kwamba maji tunayotumia kwa sasa tunayachemsha, lakini vile vile tunayatia dawa water guard, lakini vile vile tunayachuja. Hii ina maana kwamba bila ya kufanya utaratibu huu wa kuchemsha maji na kuyatibu maji, tunaweza kupata wagonjwa wa kuharisha na magonjwa ya kipindupindu hapa Zanzibar. Wilaya zote tumeshatoa taarifa kwa wasaidizi wetu wa wilaya wanaoshughulika na masuala ya magonjwa ya mlipuko kuhakikisha kwamba wanatoa elimu katika wilaya zao, lakini katika ngazi ya kitaifa nayo tayari kama wizara tunaendelea kuhakikisha kwamba jamii ya Wazanzibari inakuwa na uelewa. Tujitahidini sana kujikinga na magonjwa haya kwa sababu ndani ya miaka 6 hatujapata mgonjwa wa kipindupindu. Hivyo lazima tuwe na tahadhari kwa sababu magonjwa haya yakiingia ni hatari sana, hasa kwa watoto na mama na wengineo.